Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Ikiwa ni asubuhi njema, tunamshukuru Mungu kwamba ametulinda, ametuhifadhi, ametuwezesha, ametufikisha mbali tumefika. Hivyo basi turudisha sifa zote na utukufu kwake, maana amekuwa Mungu mwema katika hali zote, amekuwa Mungu mwaminifu. Ikiwa ni wiki kati, basi tunashukuru Bwana kwamba amekuwa pamoja nasi. Naam, karibu tuenende pale kwa pamoja katika kitabu cha Mithali. And of course kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi hapo jana, tulikuwa tuangazia swala moja ambapo hapo jana tulikuwa nasema kuhusiana na mambo ya maombi. Na wakati mwingi kuna wakati unafika mahali, sijui kama ushaifika mahali ukajiuliza, mbona wengine maombi yao yamejibiwa, yako hayajibiwa? Mbona nimefika mahala ambapo Mungu amejibu maombi fulani na anakosa kujibu mengine? Na mbona basi mimi naomba nakosa kupata majibu ya maombi yangu? Why am I not getting answers to my prayers? Na wakati mwingine unapata kwamba kuna visababu kadhaa, na mojawapo ambayo tuliangazia wakati uliopita ni kwamba many times tunakata tamaa. Unaomba kidogo then unasema mimi nishaomba, Mungu atashughulikia. Kwa hivyo tunaachia njiani badala ya kuendelea. Biblia inasema kwamba pray without ceasing. Tuomba kidogo alafu tunaacha tu, we cease. And yet the Bible says pray without ceasing. So we do something that is not according to the Bible. Na ndiposa basi unapata kwamba wengi twafika mahali twakosa majibu ya maombi yetu. Mungu atusaidie kwamba tusiwe watu wa kata tamaa, tusiwe watu wa kuregarega, bali twende mpaka mwisho. Na Mungu ni mwaminifu, atajibu maombi yetu. Naam. Kama ulimiss, sitarejelea yote ambayo tuliangazia hapo jana. Sina muda huo wote wa kuanza kurudia yote, lakini basi unaweza enenda tu kwa ujumbe ambao tuliweza kupost hapo jana. Ukienenda kwenye mtandao huu wa YouTube, tafuta tu Victor Mandala Himizo. Ukitafuta Victor Mandala Himizo unapata pale moja kwa moja. Make sure ume subscribe, click notification bell, copy the link and share, weke comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo tafuta tu Victor Mandala Himizo, alafu make sure ume subscribe pale. Ama pia kama unatizama ujumbe huu sasa hivi hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share and click notification bell. Kuna alama ya kengele hapa chini, just click pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo click notification bell, alafu tuenende pale kwa pamoja. Kwa hivyo niruhusu tusome andiko hili tunapozidi kwa pamoja tujifunze jambo lingine tofauti. Na iwapo basi ungependa pia kusemezana nami, ungependa tuombe kwa pamoja, tutiane moyo, nambari yangu ya simu waweza nipata nayo. Nambari ya simu kunipigia simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu waweza nipata nayo ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo unaweza hakikisha kwamba umepigia pale, labda una swali unaweza tuma WhatsApp, unaweza tuma SMS au samahani, au piga simu pale, na unapopiga pale moja kwa moja basi tutaweza kusemezana tu, kama ni hitaji la maombi tuombe kwa pamoja, ama pia ungependa kusupport huduma hii, basi feel free, nafasi hii ni yako. Unaweza nenda pale basi tuweze kusupport ministry hii na Mungu akutende wema. Kwa hivyo nenda tu pale kwa simu yako, hakikisha kwamba umeweza kupiga simu na kadhalika, na utume support yako pale kama unataka kutuma sadaka yako pale. Naam, niruhusu muda wetu ndio huo. Naam, tusome kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali yani Proverbs, sura yake ikiwa niruhusu leo tusome verse chapter 3 verse 4, mstari wake wa 4. Tusome mstari mmoja tu pale. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. So shall thou find favor and good understanding in the sight of God and man. Naam, soma tu pale kwa Kiswahili na Kiingereza. Tuvuke mpaka kitabu cha Luka. Luka sura yake, Luka ni Luke of course, si ngumu kujua. Luke chapter 2 verse 52. Maandiko, the last verse of chapter 2. Na mstari wa 52. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Naam, Kiingereza inaweka vizuri zaidi. And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man. And favor with God and man. Sikiza kwa makini. Ruhusu tusome mstari wa mwisho. Kuna mstari mingi tu. Samueli wa kwanza. Kwa hivyo naenda old new. Naam, Samueli wa kwanza, 1 Samuel chapter 2 verse 26. Chapter 2 verse 26. 1 Samuel chapter 2 verse 26. Maandiko yanasema vipi? Mstari 26. Na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa wema wako, asante kwa neno lako. Tuomba kwamba ukapate kunena nasi, tuongoze Baba, tuonekanie, maana pasipo hatuwezi lolote. Baba, nitumie upendavyo na pungu zidi kuongezeka. Nena na kila mmoja wetu, maana wewe ni mwema, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Now, napoangalia katika sehemu hii ambayo tumeisoma, tupata kutambua kwamba of course tumeongea kuhusu kupata kibali na wanadamu na Mungu. Of course na Mungu na wanadamu. Na tumemwona Yesu, tumemwona mtoto Samueli, na yani tumeona kwamba, yani in short kile ambacho nimeangalia katika andiko hili ni kwamba tunahitaji kupata kibali kwa Mungu na pia kibali kwa wanadamu. Mbona naongea hivi? Ni kwamba wengi wetu pahala ambapo watu wakosea ni kwamba twafika mahala ambapo mtu anasema natahitaji kibali kutoka kwa Mungu, lakini unasahau kwamba huyo Mungu anatumia wanadamu, na ndipo basi unahitaji kibali kutoka kwa wanadamu. Do you know? Acha nikwambie, wakati mwingine unaweza kuwa unafika mahali unaona mtu ni adui, umefika mahali unasikia kumchukia, unasikia oh nini na nini, lakini huyo mtu ambaye unaona ni kama adui, huyo mtu ambaye unamuona ni mbaya, huyo mtu ambaye unamuona ni kama akupangii mazuri, wakati mwingine muujiza ambao unahitaji uko na huyo mtu. Hey. Unamwona huyu mtu amekuwa ni kama hapendi familia yetu, hatuelewani vizuri na kadhalika, lakini wakati mwingine kuna kitu kimoja Mungu alifanya nikarealize. Wakati mmoja nilikuwa naomba tu, naomba, kuna jambo fulani lilikuwa limetokea mtu fulani, na nikawa naomba, nasema huyu mtu mbona anatesa huyu? Huyu mtu Mungu si umshughulikie. Mbona anasumbua huyu ndugu? Mbona na Nikamwambia Mungu si ushughulikie huyu mtu. Then something came, dropped in my mind. When I was praying, niko kwa gari, nilikuwa nasafiri, nimeweka worship. So naomba tu, niko peke yangu, on the road. I like driving and sometimes there is that napenda kudrive peke yangu. Nitoke safari, naenda safari peke. I can drive from here to Western, wherever, from Nairobi to Western, peke yangu tu kwa gari. Once in a while, of course, not always. I don't like, of course, but nikidrive nataka pia niwe na mziki. So wakati na drive hivyo, nimeweka worship. Kwanza naweka mahubiri, naweka. So siku hiyo nikawa nimeweka worship na nikajipata nimeanza kuomba nayo. Then I started praying for a certain brother ambaye alikuwa na mtu ambaye anamsumbua kweli. So najiuliza, Mungu, huyu mtu mbona aliletwa hapa kusumbua huyu ndugu? Mbona Mungu? So huyu mtu muondoe tu hapo. Nikiomba hivyo, nikaomba hivyo, muondoe. Si kumuondoa kumuua, lakini hata kama ni transfer, hata kama ni si Mungu tu muondoe, angalau huyu ndugu asiteseke, ama huyu ndugu pia Mungu muinue tu. So nikiomba, something dropped in my mind that very very day. Nikiomba tu hivyo, then nikapata sauti inaniambia, what if what this brother needs, huyo mtu ambaye unaona kama adui yake ako nayo. What if kile ambacho anahitaji yule ambaye unamuona kama adui ako nacho? Nikawa najiuliza tu, what if ile baraka, ule muujiza ambao unahitaji yule ambaye unamuona kama adui naye ako nayo? Wow. Nataka kutafakari, kwa sababu huyu adui kuna maybe, I'm imagining mtu ambaye anatesa mwenzake, maybe ako in power, maybe ako na uwezo kumliko, maybe kuna uwezekano akafika tu mahali akatoa, maybe unahitaji support fulani, akatoa hela zikakusaidia, akatofungua kinywa akasema huyu ndugu asaidiwe, ukafaidika. Yani kuna venye anaweza akaongea kitu kikabadilisha maisha yako positively. Lakini umefika mahali, kwa sababu mbona hupati kutoka kwake? Ni kwa sababu unamuona kama adui, unaona hafai, so umemtenga kule kando. In fact, naomba maombi mabaya kumuhusu, no wonder hupati. Mungu atusaidie. Semi kwamba you keep your enemy so close na kadhalika, lakini kile ambacho anasema ni kwamba kuna wakati Mungu akikunenea. Mimi nilinenewa, I changed my prayers for this brother that very very day, nilibadilisha. Of course semi kwamba maombi yote yafaa yakuwe hivyo, lakini kile ambacho anasema pale ni kwamba Mungu aliponi quicken kujua hilo, nikajua si wote adui ambao unahitaji kupigana nao. Wengine Mungu ndiye aliweka pale ili wakapate kusaidia kwa wakati unaofaa. Anaweza kuonekana adui leo, lakini Mungu anaweza akamtumia. It changed my perception. It changed my prayers that day. Mungu akusaidie. Maana napoangalia pale, wengi tu huwa tunahitaji tu kupata kibali na Mungu, lakini na wanadamu wanasema, hao ni hivi ni vitu ya dunia. Let me tell you, Mungu anaweza akatumia mtu akakupa gari. I remember of a pastor Majuzi tu nikisikiza mahubiri mtandaoni, kuna mchungaji mmoja, mhubiri mmoja tu ambaye labda mwamjua, labda wengine nimesikiliza ushuhuda huu, akasema kwamba kuna pastor fulani ambaye alikuwa ameenda kuhubiri mahali fulani, na alipokuwa ameenda kuhubiri mahali fulani, mmoja wa wachungaji tu akafika mahali Mungu akamwambia, siku hiyo amehubiri, ilikuwa ni, I think it was a Sunday, ndio ilikuwa safiri. It was a Sunday, I think. Well, ilikuwa ni conference yenye imeanza Friday, Saturday, Sunday. Ama Thursday, Friday, Saturday, Sunday. But Sunday was the climax. So wakasema Sunday ni climax, hawatai prolong sijui nini, watafanya tu kwa service, wa extend service kiasi, alafu ikiisha hakuna kurudi tena in the afternoon. Wakasema ni sawa. So ibada ilipoisha, watu wanaenda kula lunch. Huyu mchungaji akasikia sauti ya Mungu. Mmoja wa wachungaji tu, na ni mchungaji tajika, si akasikia tu sauti ya Mungu, aenda oshe gari la mtumishi yule ambaye ni visiting preacher. Kulikuwa visiting preacher amekuja, kwa hivyo amekuja kupreach, alafu akishamaliza kupreach wanakula lunch, akasikia mmoja wa wahubiri wale ambao ni wa area hiyo, pastor mmoja tu, one of the host pastors, ilikuwa ni conference ya makanisa kadhaa. Huyu akikuja akamwambia, naomba nioshe gari lako. Anamuuliza, pana, wewe ni pastor, umevaa vizuri hivi uoshe gari langu kwa nini? Akasema hapana, ni Mungu amenielekeza nioshe gari. Ai, huyu akajaribu kataa, akasema hapana, how can I allow you unioshe gari? Hapana, hapana. Akamwambia natii tu Mungu. Mungu amenielekeza nikwambie unipatie, uniruhusu nioshe gari lako. Aka insist. So huyu pastor akasema it's okay, since you've insisted, sawa, osha gari. Kwa hivyo jamaa amepata kibali pale, anaosha gari, akiosha gari. Akiosha gari, mchungaji akamzubalia. Akamzubalia kwa wakati fulani, ndiye akaendelea na shughuli, akaenda kula. Na aliporudi jamaa akamwambia, pastor akamwambia nimemaliza. Akamwambia asante kwa kutii Mungu kamaliza. Umeosha gari. Na mimi pia niruhusu nitii sauti ya Mungu. Akamuuliza, kwani nimekosea, nimeosha vibaya ama what has happened? This visiting preacher akasema, wakati ulipokuwa unaosha, God reminded me of something alikuwa amenielekeza kufanya. Akamuuliza nini? Akamwambia Mungu alikuwa ameniambia usiku wa kuamkia leo, aliniambia nikiomba kuhusu ibada hii, yule atakayeosha gari langu nimpatie. So shika kifungu ya gari. Pastor akamwambia hapana, mimi nilikuwa naosha tu, sikutaka unipatie. Akamwambia niruhusu hata mimi nitii sauti ya Mungu. Ulitii sauti ya Mungu ukaosha, na mimi natii sauti ya Mungu na kupatia kifungu. Hivyo ndivyo alipewa gari. Hivyo ndivyo alitii. Maana alitii sauti ya Mungu, alipata kibali na Mungu, na zaidi pia akapata kibali na huyu mtumishi. What if angepata kibali na huyu mtumishi? Si angekataa kata kata, mwambie no, I can't allow you to do this. That is an abomination. Abomination bwana. Angekataa, lakini alipata kibali kule na hapa. Ushaiona watu wanaingia kwenye kampuni, wanafika mahali wanasonga, wanabarikiwa, wanapanda juu haraka haraka, mpaka unashindwa hao walihongana, walifanya nini? Some of them, kuna wale huhongana, lakini some of them they've not compromised ati oh, waende wahusie kwa tendo la ndoa na nini. No, they've not done that. Lakini wamepata tu kibali cha Mungu kwa Mungu na kibali kwa wanadamu. Mungu akusaidie kwamba upate kibali kwake, upate kibali chake, upate kibali popote uendapo, uingiapo, uondokapo, iwe ni kazini, iwe nyumbani, iwe ni kwa ukulima, iwe ni kwa biashara, iwe kwa jambo lolote lile, Bwana akupe kibali chake. Na zaidi upate kibali cha Mungu na kibali cha wanadamu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo popote pale ulipo, kibali cha Bwana kienende nawe, favor ya Mungu iwe tu juu yako kwa jina la Yesu. Amen. Bwana akutende wema. Kwa tafakari tu, wacha kibali cha Bwana kikutangulie. Sijui ni kwa mambo yepi, kuna watu wanahangaika sahi, lakini hiyo favor ingekuwa tu juu yao. Kuna venye tu ushaiona, kuna wakati tulienda mahali katika huduma tu, mambo ya huduma, na kuna mwimbaji mmoja, mwimbaji tajika, ni mama mmoja mzee wa miaka zile, akaenda pale akaanza kuimba. Ilikuwa si event yake, lakini kwa sababu alipata kibali kwa event hiyo, alipata kibali mbele za Mungu na akapata kibali mbele ya watu. Do you know people started running wakipeleka sadaka kwa madhabahu? Hajaitisha, lakini wametoka tu mbio wanampelekea sadaka. Naongea kuhusu mwimbaji ambaye mwamjua, Dada Mary Atieno Ominde. Alikuwa anahudumu kwenye event fulani hapa jijini Nairobi, na watu wakatoka mbio wanakimbia kupeleka pesa pale. Yeye mwenyewe hana uwezo wa kuona, hata haoni, lakini watu wametoka mbio kumpelekea. Nikaangalia nikasema, hii si kawaida, ni kibali cha Mungu.
na kibali cha wanadamu. Usikae tu ukisema Mungu mimi nikipata kibali chako. Mungu akupe both. Kama Yesu, ukiangalia hata Yesu alipata kibali cha Mungu na cha wanadamu. Mwangalie mtoto Samueli na kadha. Kwa hivyo nasi pia tunahitaji hicho kibali kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Bwana akutende wema pote pale ulipo. Pokea kibali cha Bwana kwa wanadamu, jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Hakika kibali cha Bwana kiwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Usiondoke hapa kabla uweze kutoa sadaka yako, maana maandiko yanasema vipi? Maandiko yanasema kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Naam, ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vyema tutoe sadaka zetu popote pale ulipo na shilingi zako 1000, 500, 100, 200, 20,000, 10,000, kila ambacho Bwana amekuwezesha. Just give. Toa kwa uaminifu, na aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Kwa hivyo toa sadaka pale, usiondoke kabla utoe, ndio ibada ikapate kuwa kamilifu. Na zaidi pia nikumbushe kwamba unapotoa pale, labda nataka kusupport huduma hii, ni sawa. Nambari ya kutumia ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ambayo unaweza kutumia kuwasiliana nami, labda pia unataka hitaji la maombi, una swali, una maoni ambayo ungependa kusemezana nami, nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Waweza tuma kwa nambari hii 0722 24 39 49. Tuma kile ambacho Bwana amekuwezesha, iwe ni shilingi 500, 200, 1000, 20,000, 10,000, 30,000, 100,000, yani kile ambacho Bwana amekuwezesha tuma tu pale na Mungu akutende wema. Na vile vile pia usahau pia kutuma pale hitaji lako la maombi. Iwapo kuna jambo lolote ambalo ungependa tuombe kwa pamoja, feel free kutuma pale kwa nambari hiyo. Labda una swali na maoni, 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, na weke comment yako pale. Na Mungu akutende wema. Na click notification bell iko hapo chini, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe. Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Bye bye.